Nchi yetu ya Tanzania ipo kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu, na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Kuna siku mbili tu uchaguzi huo ufanyike. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo inafuata mfumo wa vyama vingi. Maana yake kwamba chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kwa kweli kinapewa fursa ya kuunda serikali. Na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa katika mfumo wa vyama vingi tangu 1992. Nchi yetu sio nchi ya kifalme kwamba anapoondoka mfalme basi mwingine anaweza karithi. Hapana. Nchi yetu sio, kwa hiyo nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo uongozi katika nchi yetu unapatikana kupitia sanduku la kura. Lakini pamoja na kupatikana kupitia sanduku la kura, lakini maandiko matakatifu yanatukumbusha hata kwenye Biblia. Nadhani kama sikosei, Baba Paroko atanisahihisha, nadhani Warumi 13, nadhani mstari wa kwanza na kuendelea, unasema wazi kabisa kwamba mamlaka zote au serikali zote duniani huwekwa na Mungu na sio wanadamu. Serikali zote, mamlaka huwekwa na Mungu. Kwa sababu hiyo basi, umuhimu wa viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata viongozi bora kwa amani ni jambo ambalo ninyi viongozi wa dini mnapashwa msiwe mbali na mchakato wote wa uchaguzi mkuu. Kama maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba mamlaka zote, serikali zote zinawekwa na Mungu, ni jukumu la viongozi wa dini kuwa karibu na mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Sasa serikali yetu ambayo ndio ipo madarakani imefanya kila ambalo lilikuwa linahitajika kwa mujibu wa sheria. Kwanza iliunda tume ya uchaguzi NEC, ambayo ndio imepewa jukumu la kusimamia huu uchaguzi. Lakini kama serikali ikatenga bajeti ya uchaguzi mkuu. Ninyi wenyewe ni mashahidi, kupitia bunge lililopita lilipitisha fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Lakini pia michakato ndani ya vyama ilifanyika kwa amani na salama, ndani ya vyama kwanza, kwa sababu vyama vyote vile viko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini basi michakato yote ile mzima serikali ilihakikisha kabisa kwamba inafanyika kwa uhuru na kwa amani. Lakini nne, kampeni za uchaguzi sasa za vyama vilivyopitishwa na tume vimeendelea kufanyika kulingana na ratiba ya NEC, lakini zote zimefanyika kwa amani na utulivu hali ya juu sana. Sisi katika mkoa wetu wa Pwani, kupitia hii mikoa yetu miwili ya kipolisi, mkoa wa kipolisi wa Rufiji chini ya Senior Assistant Commissioner wa Polisi Lianga, na mkoa wa Pwani chini ya ACP Wankyo, nimekuwa nikipewa taarifa za namna ambavyo kampeni zinafanyika kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Pwani. Kampeni za wagombea urais, kampeni za wagombea ubunge kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, lakini pia kampeni za madiwani katika mkoa wetu. Ninyi ni mashahidi, wiki iliyopita tulikuwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu, zilifanyika katika wilaya ya Kido Amini ya Bagamoyo. Lakini pia tumekuwa tukipata ratiba mbalimbali za wagombea urais kupitia vyama vingine.
Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo wagombea wa vyama vyote, ACT Wazalendo, Chadema, Lipumba, Shimurungwe, wengine wote wamepita katika mkoa wetu wa Pwani, wamefanya kampeni zao na kuondoka. Sasa kazi ya serikali iliyopo mbele yetu sasa hivi, ikiwamo na serikali ya mkoa wetu wa Pwani, kwanza ni kuhakikisha kwamba tarehe 28 mwezi wa 10, siku mbili kuanzia leo, kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapewa haki hiyo. Hiyo ndio moja ya majukumu makubwa kabisa ya serikali ya mkoa wetu wa Pwani, kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapewa haki hiyo. Hatutarajii kuwe na intimidation, kuwa na vitisho, kuwa na hatua nyingine zote zile ambazo zinaashiria watu kushindwa kwenda kupiga kura. Lakini baada ya kupiga kura, sisi kama serikali ya mkoa tunatarajia kwamba kura zihesabiwe kwa uhuru. Lakini pia tunatarajia kwamba sheria zote za tume ya uchaguzi wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura zinafuatwa. Lakini pia kama serikali ya mkoa tunatarajia kabisa kwamba mshindi wa kiti cha ubunge, cha udiwani anatangazwa bila shinikizo la aina yoyote ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Na baada ya hapo, sisi kama serikali ya mkoa tunatarajia kwamba mkoa wetu ubaki salama hata baada ya uchaguzi huo. Ndugu zangu, miezi miwili ya kampeni ya uchaguzi nchini kwetu tumeshuhudia mambo mengi. Tumesikia kupitia vyombo vya habari, mengine tumesikia ni ya heri, lakini mengine tumeyasikia ni ya shari. Nitatoa mifano michache. Kuna baadhi ya maeneo katika nchi yetu, kwa mfano Njombe kule na Tunduma, watu wameuawa. Kuna baadhi ya maeneo tumeshuhudia watu wamejeruhiwa kwenye kampeni hizi hizi. Lakini pia tatu, tumeshuhudia baadhi ya vyama vimeendelea kutoa matamshi yanayoashiria uvunjifu wa amani. Tano, nne, tumeshuhudia baadhi ya vyama, baadhi ya wagombea katika nafasi mbalimbali kutoiamini tume ya uchaguzi ya taifa. Lakini pia baadhi ya maeneo tumesikia na kusoma kwenye vyombo vya habari, wengine wanaonekana kutoyaamini matokeo ya kura yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi. Lakini kuna baadhi pia ya maeneo tumesikia na kusoma baadhi ya vyama vinadai kutangaza matokeo ya kura zao baada tu ya vituo kupiga kura. Lakini pia tumesoma pia kwenye magazeti, kwenye mitandao mbalimbali, baadhi ya vyama kuanza kuandaa wananchi kuingia barabarani na kupambana na vyombo vya dola. Lakini pia katika kampeni hizi hizi ndani hii ya miezi hii miwili tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa dini kuandamana na viongozi wa kisiasa na kupanda majukwaani kuwafanyia kampeni.
Lakini pia baadhi ya wagombea na baadhi ya vyama tumeshuhudia wanahamasisha, wanafanya uchochezi wenye lengo la kuvunja amani ya nchi yetu. Lakini pia tumeshuhudia baadhi ya wagombea ama wa urais ama wa ubunge ama wa udiwani wakitoa matusi na kudhalilisha wagombea wenzao wa vyama vingine. Lakini mimi nishukuru sana kwamba sisi katika mkoa wetu wa Pwani kwa kweli kampeni za namna hii hazikufanyika. Nishukuru sana wananchi, lakini pia nishukuru sana vyombo vyetu vya dola kwa namna ambavyo miezi hii miwili vimesimamia mchakato mzima, lakini pia vimesimamia amani na utulivu wa mkoa wetu wa Pwani. Yote haya ambayo nimeyasema, ambayo nimeyaainisha hapo juu, yakiachwa tu yafanyike, maana yake ni kwamba tunaweza pia tukahatarisha amani ya nchi yetu. Ndugu wajumbe wa hii kamati ya amani ya mkoa wetu, kujenga amani ya nchi ni kazi kubwa sana. Ni kazi ambayo inachukua miaka mingi, lakini mtakubaliana na mimi kabisa kwamba unaweza ukafanya kazi hiyo hasa ya kuvunja amani ile kwa siku chache kabisa. Amani unaweza ukaijenga kwa miaka mingi, lakini unaweza ukaivunja kwa muda mfupi kabisa. Ni kama kujenga nyumba kwamba unaweza ukaijenga kwa miaka miwili, miaka mitatu, lakini unaweza ukaibomoa ndani ya dakika 30. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi hasa kupitia kamati ya amani ili kuhakikisha kwamba amani ya mkoa wetu, amani ya nchi yetu inalindwa kwa gharama zote. Kwa hiyo basi tumekusanyika hapa kwenye kikao hiki cha leo cha kamati ya amani ya mkoa wetu wa Pwani. Kwanza moja, kutafakari namna ambayo kampeni zimefanyika katika mkoa wetu wa Pwani kama ambavyo nimewaelezea. Tujaribu kutafakari kwa muda mfupi tu. Je, katika mkoa wetu wa Pwani kampeni za uchaguzi ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili imefanyikaje? Lakini la pili, kikao hiki cha kamati ya amani ya mkoa kitafanya kazi moja kubwa, kuombea mkoa wetu, kuombea nchi yetu, ili tarehe 28 mwezi wa 10 upigaji wa kura ufanyike kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Tatu, pia kamati ya amani nitaiomba tuombee kwamba kura zihesabiwe kwa uhuru bila shinikizo lolote, lakini pia mshindi atangazwe na wagombea wakubaliane na matokeo. Lakini pia mkoa wetu na nchi yetu ibaki salama na umoja na mshikamano wetu hata baada ya uchaguzi mkuu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.